Natumia nikipiga skincare. Nitumie vida? I think so. Piga skincare yangu muhimu. Mko sure?
Sio sisi, mama hakututumia.
No.
Cause so I resign.
So there was technically two popes at the same time. Juu pope ukiingia wewe kukufa ndio inakutoa.
You are pop for life.
Sasa huyu mwenye ali nini before Francis alipatwa na mascandal mob yake, zilikuwa mascandal nyingi sana, ikasema hapana, hii pressure imekuwa nyingi.
You guys, maze, kusema kweli, Manu tafadhali acheni mko semifinali ya
Bro,
How many
kikombe ingine hata iko.
got
ChatGPT nasema.
wamechukua vikombe ngapi?
mark.
Goi.
They expected you to leave a mark. Oh, and to you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako hapo ndio unajua mapenzi ni gani.
Hapo ndo unajua umependana.
Hiyo pressure last minute ndio unipatia morali.
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Mtu fikiria.
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ngorota hivi, mimi siwezi lala na mtu anangorota kama tingatinga usiku.
Do this shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, wetness, cleanliness.
Moja iende.
Watagwan, watagwan. Hii sura unajua mjeona in a minute.
Manze.
It has been two whole episode 15 iliacha hivyo.
Whoa, whoa, whoa.
Tuko hii ndio episode 50 msee.
Yep.
50 sasa.
Oh, ilikuwa 40. Okay, karibu half time tumefika
Oh.
50 inaitangwa nini?
Ni kwanza ni chapter.
Ni no, millennium ni 100.
50.
50 inaitangwa nini?
No,
Millennium 100 tena.
Millennium ni
1000.
si ndio 100.
1000. 100 ni
Kwani 100 ni? No, 1000 ni 1000.
decade.
100 ni decade.
100 ni decade, yes.
Yeah.
50 ni,
Na oh yeah.
Decade in 10 years.
oh, 50 ni
No, decade ndio.
100 is century.
Oh yeah, decade.
50 ni chwani.
No, tunaongea kuhusu like decade, century.
Yeah, 100 ni century. 50 ni chwani, of course, msee.
Oh, sasa ndio hakuna nini,
Tunaongea kuhusu hizo nini?
10.
hakuna 50, 50, 50.
No, iko.
Lazima kuwe nayo.
Watu wakicelebrate their 50th birthday, kuna hiyo kitu wanaitanga.
It's half a century. Half a century is basically it. Half a century.
Okay, half a century. Tutaita half a century.
Half a century msee.
Half a century yako sawa.
Tuite half a century.
Yeah, ama chwani.
Lakini za kina Queen ndo zile zinaitwa nini zile za 25 75 Jubilee.
Bas.
Kuna hizo. Lakini
Hizo ziko pia.
Jubilee 75.
kuna certain numbers Jubilee. No, Jubilee kuna I think a different numbers if I'm not wrong. Jua venye.
Harambee.
Ati harambee.
Harambee ni mkutano ya kuchanga pesa.
Wait, tulikuwa
Anyway,
Harambee.
tumeanza. Wadau ni aje?
tutapiga intro.
Mimi naitwa Mugwanja aka Uncle 7.
Naitwa Josh aka Mhesh.
The one, the only Cheche 25 Flow.
Naitwa Marko aka Kiing Marko, and welcome to the podcast.
Na sisi ndio mafolo.
Nilikuwa nataka utufungie.
Episode 50. You know how it's going down.
So 50.
We actually made it to episode 50.
5 0.
Makofi,
50.
50, 50,
makofi, hey.
50.
50, 50.
Makofi, yeah.
50 manze.
Makofi bana.
50.
Listen, listen, listen. It's not easy to keep the consistency.
50, 50. Hakuna mtu alileta gift.
Tulia, tulia. Lakini tutapea show moja on
Tutapia live soon.
Tawapatia live soon by the way.
itakuwa ile no. Pia tuko na Madaraka.
Oh, Madaraka Day Festival is coming up, of course.
Yeah. Yep.
Tutakuwa pale.
May that first.
Hebu tuambie, tupe uone.
Location sikumbuki ilikuwa inaitwaje, but formerly Hyde.
Location nimesahau. Yep.
Tutapiga live recording pale hivo, we
It's called the
East Africa Layover.
ukitaka fika pale hivo in the
Hyde iko
Wild Child.
earlier hours.
wapi?
It's called Wild Child.
Oh, inaitwa Wild Child saa hii.
Aha.
Minneapolis, tutapiga pale hivo maneno in collaboration with Atlas, DJ Calvin of course.
Yep.
Shout out to Gia Kevin.
Oh yeah, na pia mtamcheki hapa hivi before that.
DJ DJ C C C L L L L A A
Yeah, I think
Oh yeah, pale hivo itakuwa we're trying to make it intimate.
I I I N N N. Yeah.
So wewe kama you're having bedroom issues, you're having whatever kind of issues you have,
It is crazy.
But let me tell you, let them roro.
wewe kuja.
There's some things that you might want to say, but you can't say. Maybe you're not in the right place or mood or time to say.
We'll say it for you.
Anaweza sikia hapo, alafu unajua the work is done for you. Baadaye unasikia anakuangalia this way or that way.
Yeah.
Manze.
Things just change. You know, you never know. Maybe you don't need a therapist. Maybe we could be a therapist.
Yeah.
You don't know.
Manze, kama nakwambia hada kila siku na imekushinda, tutamwambia ni inches haiko. Like, unajua wewe unaweza shindwa kumwambia the distance between point A and point B, imezidi mahali unaweza fika.
Hey, Jesus. Lakini saa zingine si inches, saa zingine pia ni movement.
We'll tell her.
You know? Big waves can still sink a big ship.
Oh, hata, oh, okay.
You have to adapt.
You feel me? Yeah.
So ukiwa na mtumbwi ni ujue vile utamaneuver the waves.
Yeah, lazima umaneuver.
Bana.
Unaweza kuwa na tour off lakini unaumiza watu huku nje.
Ulisema unacheza na ukuta?
Unacheza na ukuta angles.
Angles.
Angles 90, 140, 135.
All right. So, wadau mnaweza tokea hiyo day
Yeah.
Oh yeah.
on that first.
That 1st of May.
Itarecord probably around 9 p.m.
Tarehe.
Yep. Sisi wote tutakuwa. Hiyo siku hata nimeomba ruhusa.
Yeah, itakuwa and probably tutaleta guests.
Yeah.
And I guess might be from the audience too. Unajua, tunajua mko na story pia.
Maybe.
You guys are funny too.
Yeah, man.
Na pia tunataka
Sometimes.
Not even funny.
kuwasikia.
Sometimes.
Sometimes.
They are funny looking ama wako funny tu.
Alright.
Kweli wengine they are funny looking. Silverback gorilla.
Haya basi.
Au ndo tutarezo la.
Yeah.
Manze,
Wiki.
100 versus 1.
unajua kuna jamaa fulani.
I mean, sio kitu ilisha happen vile tu hiyo silverback gorilla ilikuwa dem mzungu fulani.
Oh.
Oh yeah.
For real, ilisha happen? Well, that's not 100 men versus one man though. Versus one silverback. Ama inaweza kuwa tu ni gorilla. That's a different category.
Oh yeah.
I mean, that's the point.
Yeah, no, I get you. But damn.
Now so
Like so break it down.
kuna jamaa fulani kwa mtandao alikuwa anafanya community work and he was helping heal the nation.
Eh.
So kitu alikuwa anafanya yeye, madem atakangi petite, atakangi slim thick, anataka mawotete.
Anataka nini?
Mawetete, mawetete.
Mawotete. Akishika mawotete anapeleka gym, commitment, 9 months, 1 year, dem anaingia ako fit mbaya. Anasema, "My work here is done."
Alafu anawaacha.
Anajitoa, anaenda on to the next. Mawotete tena. Anapeleka gym, akikuwa fit, my work is done.
But hebu nikuulize, hii cycle yake, how long was it?
Dedicated superhero.
Hiyo patience, like let me ask you, for how long alikuwa anafanya hizo stuff, like unachukua day by the time I lose,
I think by the time analeta hii story alikuwa kwa dem I think watatu.
Probably 4 or 5 years. So amepiga mboka
He's helping. He's helping.
so agenda yake ni gani?
Kusaidia.
kusaidia physically na emotionally pia, cause pia ukikata weight pia emotions zako zinachangingi.
Like, yeah. Oh yeah.
So does it mean aki dem
I'm being
Anasaidia
akilo does no,
serious.
watu wakuwe fit.
let me ask you, does it mean dem akilose hiyo whatever weight and stuff, no, ako hayuko anymore interested na yeye ama ni aje?
Yeye anawasaidia wakuwe physically fit.
So kazi yake ni kusaidia.
Kusaidia tu.
Yako mboka.
Kumbuka.
Ah, ni job alikuwa analipwa.
Si job, alipwi.
Ah, si job, lakini ni ile pia kazi yake akishaona like amefanya, yeah,
Ni ile mboka ya kujituma.
Manze.
anajituma msee.
Ah.
Kakamega FC versus Harambee Stars. Kujituma tu.
Unajua hata kuna watu wanafanya hiyo mboka na wajui. And I feel
Lakini ukifika watatu unajua.
ile unaona tu hata wewe acha tu nichukue hii juu kuna vile imekuja, kuna vile imetick off vitu kadhaa, but the serious things you just overlook.
Yeah.
Unasema hii inaweza peleka gym. Iko na personality but gym naweza peleka.
Utaipeleka,
Wajua pia lazima uangalie through uone personality kwa gym iko, lakini pia vile sura itakuwa pia.
utaipeleka na utafunza kila kitu, utaicreate kiasi kiasi na details.
Create is crazy.
Buda utaitengenezea mtu mwingine.
Which is okay. Hatujakataa kutengenezeana huku nje.
Unajua ni kai story unasikianga msee hapa hivi, si mnajua vile si uko, let's say for like wa Kenya hapa hivi. Yes, atakaa we ni Mkenya uko hapa hivi, watu hu sample sample other nationalities, but at the end of the day mtu anapata watu wa home ndio ana vibe nao sana.
Yeah.
But sasa shida inakuwa the sample size ni ndogo sana. So ikiwa concentrated, si unajua of course molecules zina move around everywhere, na wewe hutaki hizi vitu zina move around everywhere.
Yeah.
So unaamua kufanya nini? Kuimport. Unatoa nyumbani, unaleta hapa.
Unaleta home ground. Hiyo si ni virus.
Unaosha, unasafisha, unapeleka shule, inakuwa imesimama, imejua pesa.
Sina kuacha.
Kishajua pesa, of course.
Yeah.
Inapata interest.
Yeah.
Inakuacha.
Kuna kwanga
Kwanza Latinas nimeona wachezanga hivyo.
na, this is something like you have to clarify. Nyiwase kwanza kama ni Mkenya hapa hivi na unatayarisha kwenda majuu mahali, hii ni kitu lazima uclarify hata ukuwe aware about. Kuna kuwa na underlying interests zenye hata wewe personally haujaona bado, lakini ukifika hiyo BS zitajipokea.
Yeah. Yeah.
So for example, saizi nikikuuliza hata wewe mtu yote tu akuulize, you win like $500,000, what are you gonna do with it? Unafikiria vitu nini, vitu logical, si ndio? Unafikiria vitu logical.
Yeah. 500 nafikiria like
Of course. Of course.
Unaweza kusema ati sijui
unafikiria utabuy nyumba, utalipa rent, utanini zote, yeah.
So kuna wenye wako hapo.
tuition nini, make sure credit iko fiti nini, alafu make sure family iko sawa,
Yeah. Yeah.
Oh yeah.
Piga sherehe after.
whatever, all that. In reality, unapata hiyo pesa kwanza una panic, how am I gonna keep this money a secret?
Yeah.
Because now you start thinking about relationships and all this. Alafu before hata ujue umetoka hivi umeingia gari ka stress kiasi, unasema ah, na hii pesa yote,
Let me catch a flight, my guy.
gari ingine mpya, mashida zinaweza kuongezeka. Kwanza familia ikijua, boom.
Yeah.
Before you, I mean, it also just, all I'm
Lakini to me, I think it depends on the amount. 500 sidhani. Hey, siku hizi 500 si nyingi.
Not unless uko Kenya.
saying is just be cautious.
Yeah, that's different.
Just keep an eye on your interests, like underlying interests, because ukifika mahali hata wewe utaona hauko unatarajia vile kuko saizi.
Yeah. Yeah.
Yeah, that's true, that's true, that's true, that's true.
Oh, yeah. But anyway, hii wiki vitu mob zimehappen.
Kuna papa
Yeah, man.
Kwanza katim kalitolewa UEFA, kalienda nyumbani kichapo cha umbwa.
anaitwa Katim kalingolewa msee. Katim kanalia. Katim kanalia. Katim. Hey.
Unasikianga vile dogi ukikula mawe yu wika. Ndio yako katim.
Msee, Katim kameenda.
Katim. Yaani kazi yao tu ni participation every season wako
Bye bye bye.
But then
Netflix.
tuko na team fiti.
Netflix.
wanaitwangaje?
Netflix.
Arsenal.
As no?
No, Netflix. Wanaitanga tu Netflix tu.
Netflix.
Netflix tu.
Next season.
Juu next season ndio wanakaa.
Hey.
Manze.
No, man.
Alafu pia on to bado stories za ball, of course Man U move on to finale.
Honestly, I don't think
Tume move on leo.
But we are not talking too much about that.
I sat down with that, bro. Mi sipendi vile wase wanasema hivi bedhe. Hata kama mnapitia tu story haraka, sipendi vile wanasema story.
Ongea basi kijana wa Liverpool.
Arsenal wametia bidii. I want to give props to that team.
No, they did good.
Saka was doing so good.
I'll give them that.
Bidii
I'll give him that.
I think it's just
ilipi
I'll give him that, yeah.
that the team, what was it called?
The who?
Is it Inter Milan? Oh,
Wait, Arsenal igongwa na Inter
PSG.
But
Milan.
PSG.
yeah, PSG.
I say, don't you think that's unfair?
Yes, it was PSG. My bad, my bad. I was watching other matches.
Inter Milan iligonga Barcelona.
Sandra Sema, that was crazy.
It's unfair, wadau. It's unfair wakati msee wa Arsenal hayupo hapa na mnabonga na maneno ya Arsenal.
Yeah.
No, but
Lakini ka team lazima kapigwe.
Ongeeni maneno ya Man U.
unajua kitu ni sikia though.
Ama si tunaongea si tulishinda
Man U,
Ongei maneno ya
leo.
Man U tulishinda leo.
Man U, ongea maneno ya Liverpool,
Tulishinda leo.
Man U
Aggregate ilikuwa ya 7-1.
Maneno ya nini?
wamepata timu ingine changa, bro.
Chelsea bana.
Okay, good, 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 good.
Man U wamepata timu ingine changa,
Sikia.
Changa.
alafu
Changa.
wana bro, nakamua kila kitu, maziwa yote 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 yote.
Sikia msee.
Mna shine.
Msee.
Yani, hey.
Sikia, acha nikushow. Unajua kitu ni Arsenali ni kaa wasee job.
You will walk alone, you will walk alone soon.
Kuna wale se tu upiga tu mboka yote, wao ndo perform, wao ndo wanaleta results, but at the end of the day mshahara wanalipwa the least.
Hawapati promotion msee. The same.
And they have a position. So Arsenal has a position in everything it participates in to bring
Kuna yeah. Mark,
Okay, I feel that.
competition.
kuna working hard na working smart.
Liverpool.
Gani sasa gani?
But anyway, wadau, considering Arsenali itahitaji maombi mingi next season pia, tuko
Working smart.
Yeah, atakuwa na yeah.
na Pope mpya.
Lakini timu hii inahitaji maombi though.
Ah, si tuko sawa, tumeshinda leo.
Sisi
Mko namba ngapi kwa No.
7-1 aggregate. Tunaongea kuhusu nini?
Nah!
Tunaongea kuhusu nini?
Ligi ni ngapi tunajua?
unajua kitu ni
Ligi ni ngapi?
Ligi.
Ligi ni ngapi?
Najua ligi ine.
unajua kitu ni we are participating in those different leagues for a
Mko
Yeah.
reason. Ni kaa vile shule uko na perform subject zote.
We cannot oh. Yeah.
So sisi hiyo ndo booster yetu.
Yeah.
Hapo ndo tuna shine. So
Aya, tuongee
Tuko averagely fine.
acheni tu shine.
maneno ya papa.
Tusionge
Ah, ni kama
Ah, basi. Ni nini?
Tuongee maneno ya papa
unajua
Ni
tafadhali.
cheki.
kama si, we, ngoja, si hata nyinyi mmefika finali.
acha kwambie Mhesh. Awase ni kama ule dem mwenye Isaac Sasu boys. So atapitia ma boyfriend, mabest wake.
What do you mean?
What feel?
Z.
Ndio hiyo sasa.
No.
So
Yeah, it makes sense.
But they cause sioni
No.
juu
Yeah, it makes sense.
you
hawezani.
Yeah, it makes sense.
wase wenye mna you guys mna
You know it makes sense.
Hawezani. Yeah,
Arsenali.
I
that makes
Okay, sikia.
make sense. Msee,
sense.
Acha niulize
That makes
Sikia.
unajua kwa nini? Ngoja.
you guys hata
sense.
Unaangalia ligi moja.
Ona vile mmekamua hii team
Buda
Msee,
Okay.
hapa hivi.
ngoja
Ah,
Tukue
kwanza.
you guys don't have a range to address wase wa Arsenali by the way.
fair. Sawa.
You guys maze, kusema kweli, Man U tafadhali. Acheni mko semi finali ya
hadi
Bro, sawa basi ngoja.
kikombe ingine hata iko.
ChatGPT nasema.
Wamechukua vikombe ngapi?
Bro,
Chill.
Nisaidie. Just help me.
hadi ChatGPT
Msee,
Help me answer
inajua.
ngoja.
that.
Sikia, we.
No, within the past 4 years, how many cups have they
Hii ni fact.
Buda, you guys
lifted?
Mose, tukue
Ah.
tafadhali do better.
fair.
Sawa.
Mark, tukue fair.
Hata top 10 tafadhali. Hizo ndio team
Sikia.
Ai, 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 ai.
tunaweza like tafuta wadau.
Tukue fair hapa, si ndio?
Ni sawa. Sawa.
Hakuna fairness hapa hivi.
Haya. Chelsea, unataka tuongelee ile chama mnacheza?
No, surely.
Conference. Unataka tuongelee chama?
Surely. Surely.
Mnapigania vikombe za chama zenye mtaweka za wageni jikoni.
You see?
Ndio unataka tuongelee?
Hawana kiburi yenye nyinyi mnaleta stage.
Buda, umesikia nikibonga?
Ah, kuna humbleness.
Umesikia nikiongelea
Kibu,
Tuna address Chelsea juu uko hapa.
wase wa Arsenal mimi?
it's because you know how to handle yourself. You know how to calm. You get me? Eh?
Chelsea,
That's
Ligi yako na
msee,
hiyo ndio mna, that's what they missing.
ligi yenye sisi tunapigania.
unajua
What do
Sasa simuongee kuhusu
That's what you're
you mean?
mimi.
missing.
Eh?
Simuongee kuhusu mimi.
sikia.
Use ameanza kujoin vitu.
No, ongeeni kuhusu mimi.
That's what you're missing.
No. But surely. Lakini kwa
Mnafaa kujua
Unajua
tutamwacha tu ngoja.
kujihandle, time ya kujihandle, time ya kupiga mdomo,
YWA.
Kiburi na lazima
no, but kitu
mbwembwe nini.
tupige.
By the way, let me
unajua
Ni nini?
tell you guys,
Ah, watu hawaelewi.
Chelsea ni wale wasemkiwa shule after kila mtu amepewa best in science, best in math, best in nini, wao wanapigwa most improved.
Unaona? You get me?
Like si eti kuna kitu wameshinda, ni vile tu wameimprove.
Nyinyi best team.
that is where you're supposed to win next season, you guys. Mnafaa mtoke number 15.
We are focusing on winning this season.
Tuko sawa.
Tokeni sijui number 15 ama ni namba ngapi?
Sisi kuna vikombe fulani sisi tunahitaji kuchukua.
Mpande. Aki wallahi hata hiyo kikombe wallahi.
Ni timu gani haijalose hiyo nini?
But
Hiyo.
Hiyo kikombe hata mkishinda.
they unbeaten in Europe.
Tuko unbeaten in Europe msee.
The only team.
Hatujagongwa na mtu yoyote.
Haya basi. Papa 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 papa.
Anyway, on to the Pope.
Wow, sasa papa tuko na mpya.
Thank you guys. Do not touch my soil. Do not touch Anfield. Do not touch my soil, bro. Right now.
Usi.
Huwezi sema kitu.
Anabweka.
Hawana kitu ya kubonga msee.
No, hapana,
Last year,
Unajua
hapana. Si hivyo.
let me finish. Let me
Unaona venye
Si hivyo.
finish.
yani mnaegemea.
When we say we're being
mimi
This si hivyo.
fair, we say we're being fair. Let me finish. Let me finish.
Okay, go ahead.
Last year, I was telling nyamaza.
How many cups did you win?
The top performing club, the top cups, whatever.
How many cups did you win last year?
Wonderful, yes, wonderful.
How many cups did you win last year?
Second place ilikuwa sisi Liverpool. Juu, they had the top leading 20 cups in the Premier League. But now we are tied up in the
We are tied.
Tied.
Premier League.
We are tied.
Tied.
Keyword.
But when we come up to Champions League, who has more cups?
Liverpool,
Liverpool vikombe
Thank you.
obviously.
Champions League mko nayo, tukatai.
Wonderful and magnificent. That's all I have for today.
But unajua, of course, kitu ni mi sina shida na Liverpool as a team.
We can move on to the next topic now. Let's be honest now.
Liverpool wamejaribu bwana.
Mi niko na shida na fans wenye wamejoin Liverpool same time na Van Dijk. Nikawa walisign contract.
You see? Mlisign.
Karibu atoke, nikasikia mtu anataka kuingia Arsenal, surely.
Honestly, to me, that sounds like your problem.
Eh?
That's our problem.
That sounds like your problem. I don't care, bro. My team is my team. Vile perform ni fit.
Okay.
We always watolea.
Sawa basi. What do you mean? How long have you supported your team?
Wewe enda muongeshe Maguire na bedhi ana perform fiti, bedhi team yenu imepika poa towards the end.
It may pick up.
I'm not even gonna lie, they're doing good. I'm not hating too much as I used to.
You shouldn't. Used to for how many years? For the past 1 year?
Nah, it's since forever, bro. Yeah.
So you've been working alone and then you found a team to work with.
But
Yeah, Liverpool told me you will never walk alone, and it's very true.
unajua in the last 3 games tumefunga bao 10.
Yeah. The last two games alone tumefunga saba.
7.
Bro, bro, bro,
Hey,
Na
bro.
hey, akiwa now.
tunacheza nani?
Wamemiss, walifail.
There is a time these guys used to walikuwa na go game kaa ngapi? 7. Bao hata moja hamna.
They lost 13 games in this season.
Hadi there's a time they almost go hey.
13 games in this season, Premier League.
Ni sawa.
And then, na sisi 13 games within the past two seasons.
Tumesema bao ngapi?
10
Unasema nini?
Siku ngapi?
Kumi.
in 3 games.
Three games.
Ya Maguire ngapi?
Eh? Not Maguire.
Maguire. Maguire.
Eh?
Assist. Siku hizi muite
Maguire msee.
Lamine
Maguire baba, bro, Maguire baba hiyo bao.
Maguinho. No. Ni Maguinho.
Harry Yamal.
Hey, hiyo ilikuwa sawa.
Siku hizi ni Maguinho.
But then ule buda anafaa kuanga msee anafanya job kwa ofisi ama something somewhere.
Eh? Alikata hivi shwa.
Mazee, jamaa anafaa kuwa corporate, amepigwa head of something, hata head of HR.
Unaweza kuwa mtiaji mbaya sana.
Ama inakaa huko kwa hiyo booth wanaongeanga hizo stories za booth.
Ama apigwe BOG.
Walai, ai wewe si
Eh, huyu jamaa anakaa
Lakini
Maguire.
ku make important decisions.
but this time ya Europa naye amejaribu msee.
Venye amecheza? Ah, Europa.
Oh yeah.
Mi hadi mi ushangaa mbona Europa anaweza cheza, lakini wacha turudi
No, lakini to be honest, no, Europa tu ni Manchester tu tuna shine. Low-key.
Inakuanga hivyo.
Inakuanga hivyo. Europe nao sisi ushine kidogo.
Europe si uko hivyo.
noma basi.
But anyway, mambo ya papa.
Papa sasa. Tumemiss Papa sana. Papa tulimpata mpya sisi wa Katoliki.
Tuko na papa mpya, waliona moshi ya white.
Hata sijui jina yake mnasemaje?
Yep.
Anaitwa Robert Leo something. Karibu seme Lewandowski.
Leo the
Sasa huo nilicheki ma ex
Pope Leo.
Pope Leo sasa.
na
Shout to the Leos.
na ni wa hapa majuu, by the way.
Ni wa Chicago but ni dual citizen. So he's a US na Peru, juu huko ndo aliserve nini yake. Mission yake.
So yani who, like no, is from ni mzungu.
Yeye ndio Pope.
Yeah.
Alizaliwa Chicago. So he's a US. First
No, anaweza kuwa yes, but nini the roots, the whatever. Anatoka wapi?
No, US, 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 US. Alizaliwa huku.
Oh yeah.
Nationality yake ni American.
Yeye ni dual citizen wa Peru juu alikuwa huko.
Nani aje Peru sasa?
Dual citizen alifanya mission.
Juu aliishi huko long enough kupata citizenship ya huko probably, so ako na dual.
Kaa sisi venye tumekaa huku sana tuko na nini?
Oh, alikuwa mission pale.
Tuko
Oh,
Yeah.
na passport huku pia.
nice one.
Yeah. Mse, unajua nilikuwa nafikiria kila country ingekuwa na ka pope wake.
Does that make sense? Yeah.
Mse, na imagine Kenya vile wase wangekuwa napiga kampeni ya kuwa pope na bado kuna mwenye atasema ameibiwa.
Hey. Yeah.
Bedhe nani nilicheki Njue hakuenda kuparticipate.
Akuvote,
John anaitwa
Zizi.
alikuwa na some health issues.
John Njue, si ndio? No, walisema kuwa invited to
No. Walisema walipata invitation, ni vile health yake aingekubali ya travel.
what, but the
Yeah.
John Njue.
jamaa yeye mwenyewe alikuja akabonga akasema he did get an invitation from kwenda kunini.
Eh, basi kumekuwa na story tofauti.
Cause kumekuwa na like it's been an issue, imekuwa like kila msee anapeana story zake, mwingine anasema the guy mwenyewe alisema he didn't get an invitation.
John Njue.
Alafu wengine wamesema aje health issues.
Mi nilisikia alikuwa the health yake vile iko sahii angeweza kutravel, ndo maana hakuenda.
Ah, mi hakuna resto nimesikia at all.
Hata mimi.
Wewe umesikia tu tuko na pope mpya.
Mi nasikia mi tuko na Pope.
Yeah, ni Pope tu.
Yeah, but of course we are concerned hata si kutoka sisi mlisema kuna makardinali wangapi Africa?
Mi nilisikia tulivote tu siku mbili ni hivyo. Ghana wako na moja, nani Congo wako na moja, and I think there's two other ones.
I think ni wanne. Yeah.
Sijui ni, yeah, most likely four. But Ghana, Congo.
But do you guys think hiyo nini yao, like Vatican, do you think it's It's as clean ama inaweza kuwa hii mambo pia inachezwa, mambo ya kuwa
Kuna scandal pia, kuna scandal, I'm sure.
Buddha.
It's just a regular
hata pop tuna
Buddha.
maisha ni politics, nimenotice.
juu the fact that kwanza mi naona the fact that ni wa US ameingia.
It's religious politics.
No, kuna hiyo, but that one also alichaguliwa with according to how the last pope was. Unajua kuna venye unaweza chagua mtu na ilikuwa kuna popes wenye wanaweza ileta back to like the olden way. You get like wana follow, so I think walichagua mtu mwenye anafuata mtaratara yenye pope mwenye amekufa alikuwa anaenda nayo.
Oh. Like mnafuata mtaratara.
So hata wenye wanasema sahii, and I hope inshallah that huu pope akona the same, I think ni beatitudes inaitangwa, as the dead pope.
Lakini ni pop unasemea inshallah.
Like I emulate the
No, nasema tu like I pray to God. Inshallah, like kwani si no, si hivyo, ni venye like they still, pope ni mtu ata respect
Unataka kuchanganya pop.
but kitu moja pia najua ni like ni anybody, a human being, weakness zenye uko nazo, anybody has weakness na strength part of it,
religion pia.
Wait, so
cause na kuna politics in
Everybody does, yeah.
There's
every, you understand, like,
oh yeah.
politics in everything.
cause acha kwambie,
That's religious
There's literally politics in everything.
trust me, that guy, there is a way as kuna venye ame influence wase wote
politics.
Of course.
they say like, this is the guy we feel like anaweza, you feel?
So niulize.
So na kuna wengine of course wana feel si yeye. It's always divided, like.
Of course. Yeah.
But the thing is, usually you kwa hivyo kama iki
But wamevote mbio.
I mean,
take forever. Hii ya mbio, they were like, I think ilienda, kuna pope moja alikuwa na votes kadhaa, mwingine akam.
it depends also.
Alafu watu wakaona, by the way, kuvotia msee ina make sense.
No, yeah. It makes sense that, yeah.
Waka street kidogo tena, alafu wakasema enyewe huyu sasa ndo ana make sense kabisa.
Yeah.
Because before ilikuwa na like unachukua ka group kako before na ile like, nikaa tu debate mkienda nini. Siku hizi inakwanga haraka haraka nani ana.
Lakini sasa au pop wanapeangwa chance ya kujisell.
I think so. According to the movie they do, but kuna vitu movie zote hazipatangi correct.
Yeah. Yeah. I mean, they have to hear from you as well because you're gonna be a
Do you get? Yeah.
Holy politics.
leader.
Yeah, ni holy politics.
So niko na swali.
May Jesus bless you times 5 and
I know.
Hey.
die with it.
Eh?
So niulize, unachiki vile kwa kaka though kukwa na ama
Uliza.
Sinafa.
sister na ama sister huwa washiriki ama father huwa washiriki. So pop pia ni msee ajai shiriki.
Yeah. Inafaa kuwa hivyo, yes. Sasa unajua kuna notice kulikuwa na time tuko na pope wawili. Before ushai huh?
Pope mchafu.
No. Ule mwenye ali resign.
What do you mean?
Oh.
Huyu Francis, unajua Francis,
Yeah. Juu
Oh, yeah.
do you
huyo mwingine
Oh.
realize
aliresign.
No. You know, mi nimedhani unasema there is a time they used to have two.
Francis? No. There was technically two popes. Kama saa hii unaweza sema America
Oh, that ili, but
But ka alikuwa sha resign.
technically
no, me.
ni kama Obama was still a president.
Yeah, he's still President Obama.
Yeah.
He's still called hawatamuita Njoroge. You get me? Watamuita president something.
Hata mwita Hussein.
You get me?
So I resign.
So there was technically two popes at the same time. Juu pope ukiingia wewe kukufa ndio inakutoa.
You are Pope for life.
Sasa huyu mwenye ali nini before Francis alipatwa na mascandal mob yake, zilikuwa mascandal nyingi sana, ikasema hapana, hii pressure imekuwa nyingi. And I think with time, obviously najua kuna mapope sahii ni 267. Pope probably 15 alikuwa like mwenye anapenda kuua watu. Ni venye hizo days hakukuwa na society kama yetu, you get me? Like sahii social media msee, kama Kenya nimesikia sijui tulienda kuvote Uganda.
Oh yeah.
Umesikia hiyo mambo?
Oh yeah, Uganda kuna ma villages voting ili stop because
Yeah.
Niko like naona like we have so much knowledge.
Kenyans are voting.
Kama ingekuwa kitambo aungekuwa unajua, by the way, kesho tunaenda tuvote Uganda.
Yeah, too by the way.
Right now ni like kitu yako kidogo ikileak hivi inawaka moto kabisa.
Definitely.
So that's why I
Oh
That's very true.
think like it's a very tough time to be.
So wait a minute. Is Uganda wanna conduct election?
Wanafaa kuwa wana conduct, kuna places
When?
yeah.
walikataa hiyo shit msee. Ilikuwa sasa ilikuwa leo.
Yeah, Uganda wanapiga election sahi. Kuna places
Yeah.
So who are the candidates right now?
wase
Si Museveni na nani.
Museveni and Museveni.
Sasa ndio maana
The other one mwenye ako jela.
No, I don't think kama kuna nini. This is not the
No, hakuna, kuna elections zinaendelea Uganda sahi.
this is why the politics zilifungwa. Vijana sahii Uganda kuna politics unless hiyo ilikuwa yote fake news.
but maybe not the, like maybe tuseme ni za nini?
Oh wow.
Is it national?
Yeah.
I don't know.
If I'm not wrong, I think sasa
What
Because unajua Museveni ana run
hiyo part ndio sijui.
presidential elections, right?
tena.
Msee.
Eh.
Yeah, juu amekuwa kicampaign.
Na nani anarana nani against that? Because sijasikia Bobi Wine
Inaweza kuwa ni Besigye.
Mwenye ako jela.
Ni Besigye.
akipiga kitu yoyote.
Besigye ndio ako jela.
No, Besigye never, never, never.
Besigye.
Huyo aliachana hiyo story kitambo sana.
Basi Bobi Wine
Na Bobi Wine sijamsikia
Kuna mtu sijui ni nani, lakini kuna fununu inaendelea.
ana wine tu.
Kuna Wakenya wametoka Kenya wanaenda kunini kuvote
Alikuwa msanii before.
Uganda.
Ndo maana alikuwa anajiita Bobi Wine.
Alikuwa artist.
Buda, si unatambua Bobi Wine?
Akasema, ndo asema inakaa familia.
Okay.
Like nika kuvote ye kaprezo msee.
Yeah, that's true.
I mean, unajua kuna Ukraine si walivote comedian kama president.
Yeah.
So legit.
But then that guy used to be a comedian.
Zelensky si alikuwa comedian.
Na sasa ana still ana act up.
Yeah, you have to. No, but the thing is, here's what you have to. Comedians are very smart people.
Oh yeah.
Because you have to, your joke has to make sense.
Definitely msee.
That's one thing. Watu are comedian huyu jamaa tu ni kazi anajua tu kuchekesha watu.
But then for you to just manipulate say wote, you just be able to deliver some humor kwa msee
So for you to be smart, you have to be manipulative kidogo, yeah.
You bring them to a common ground.
up.
Yeah.
Yeah.
You know how smart that is?
All of his heads.
Hiyo ni kuremind za watu everywhere, like
Msee, una imagine kuandika jokes za kwenda kuperform one whole hour,
Say that's insane. Yeah.
Lord.
kuchekesha watu back to back. As much as wao piga practice na ni jokes wao write over time.
Yeah. Yeah.
Msee, hiyo
Ni ngumu.
But you have to be creative and na even hata the delivery
process yenyewe you have to be funny, you have to learn how to read kitu inaendelea.
Yeah, the delivery has to make sense.
yenyewe, 'cause I know I feel like unaweza kuwa na joke, but how you deliver ama msee mwenye ana deliver, it's so different, 'cause
Yeah.
Oh yeah.
how do you from your expressions
Si ndio maana watu waandikiwa majokes pia.
Yeah.
zako.
Ndio maana writers will exist pia. Kuna like mtu anasema, but then inaweza piga, like naweza andika hii stuff, lakini mimi najua sita deliver as much as I know this person will deliver.
Oh yeah, najua umse fulani anaweza piga hii line design.
Yeah.
By the way, kitu moja ni, is it inakuanga unfair wakati unapata tuna watching ma movies and stuff, like si u appreciate maybe mse tunacheki pale mwenye, but we don't, the writers wa hiyo script and stuff, we rarely kufika kuangalia ni who did this na alifanya hii job, who did, like kasa niwaambie Prison Break, wase wangapi wanajua huo unaliandika hiyo
Same thing as watu huandikia watu music. Yeah.
Manze
stuff?
Scofield. Sijui nani aliandika, lakini najua
hata sijui na aliandika hiyo.
But people like ni kama semaje, the people behind the people are
Scofield ni nani. Yeah.
Watu wa BTS wapati credit enough.
Well, I feel like, yeah, and I feel like
They do depending on the show.
Yeah.
this should be a very personal thing actually. Hii si kitu yenye unaweza ambia mtu aanze hiyo nayo, lakini it's good to look into it because you find that you can actually get access to good shows because you find that you like the way director iko, I mean ati
Yeah.
Yeah.
director
Oh yeah, who writer.
Huyu director.
vile director amedirect his stuff,
Yeah.
Oh yeah.
and you find another piece that's very much to the same taste that you had.
Similar, yeah.
And once you just get into that wave, you now start discovering like ukiona umse na umse, ah, hii kitu nayo
Unajua, it's a
Oh yeah.
iko sawa, kitu nayo iko sawa.
crazy thing, yeah. Yeah.
It's just, yeah, si obsession, ile tu ni ile tu uko
Oh yeah.
You appreciate people's work pia.
smarter, smart decisions.
Oh yeah, kwanza msee tangu nijue Christopher Nolan, sidhani kuna movie yake sijawatch.
Yeah. Yeah.
Nice one.
Like huyo msee ni writer.
Quentin Tarantino pia. Ukishaona ma Django Unchained huku, unatafuta hizo zingine zote.
Oh yeah.
Nice one.
Quentin lakini, wah!
Mm-hmm.
Wakishikana na Hans Zimmer.
Oh yeah.
Unajua ni director na music score.
Msee nika kujua nani yule jamaa mfani nyeusi anaitwa nani?
Kevin?
Ah, huyu jamaa mwingine mwenye who write na yeye act pia.
Eddie? Eddie, Kevin, no.
Ice Cube, 50 Cent,
No.
No, comedian na bado ana write.
Si msanii. No. Ni writer na bado ye act, ye direct ma movies.
Karibu ni
Kibao mfani mwenye amefanya
gani hiyo?
Jackson,
Key and Peele.
Oh, huyu mwenye alidirect Get Out. Key, si ni Key, anaitangwa nani? What the fuck is Key's name?
Kenneth, no,
No, anaitangwa nani?
Wallahi
Jordan Peele.
Jordan Peele, Jordan Peele,
There we go, Jordan Peele.
Jordan Peele. Bas.
Yeah.
Huyo msee sidhani kuna nini yake sijacheki.
Yeah, ni hizo vitu zake zilikuwa nini?
Hizo Madea in Prison, Madea Homecoming.
Yeah. No.
Ah, hizo za Madea, hiyo ni Tyler
No, yo, Madea
Oh, Tyler
Perry.
ni
Perry, that's Tyler
Yeah.
Tyler Perry.
Perry.
Madea,
No, nilikuwa namaanisha Tyler Perry.
Okay. Nilikuwa hey, could write comedy juu Key and Peele ni
Madea.
No.
different. Hey.
Yeah, nilikuwa namaanisha
Yeah.
Okay.
Tyler Perry. Yeah.
Nimekushika sasa.
Oh,
Juu karibu
Makosa ni yangu.
but that guy, oh, that guy is
nishangae eh.
Yeah.
amejaribu, amepenetrate kwa hii industry mbaya sana hadi
Madea za si ndio?
Oh yeah.
Anajaribu kufungua sasa Hollywood ya watu weusi.
akona studio yake. Nicheki.
Nine Tyler Perry?
Yeah.
Ashafungua.
The studios.
Nasema like
Jamaa kona
No, like
ako na pesa ka Garcia msee.
Yeah, it's in already, yeah.
Black Excellency.
Like he has a very he promotes black excellence kabisa.
I say, well,
Alafu mliona Sinners base iliactiwa au wase hata hawako na access ya kuiwatch.
Oh, then msispoil, bado
Hakukuwa na movie theater
Misha watch.
sijawatch.
bado.
Misha watch.
Nafai kwenda na wife this upcoming week.
But hiyo base haikuwa na movie theater, so sasa wanawajengea place ndio waweze kuwatch hiyo movie.
Oh, for real?
Juu imeactiwa huko lakini wenyewe hawangewatch.
Hawajui? Na nimesikia hiyo movie iko fiti msee. Sasa hiyo ndio ya msee wa Black Panther mwenye alidirect.
Oh yeah. Yeah, Michael B. Jordan.
haya, hata mimi naingiza hiyo story coin.
Yeah.
Nani, yeah, huyo director pia.
Tunaenda kuwatch lini mse?
Sina zishatokea. Mimi naiwatch na wife tulikuwa promisiana.
Kuna mse alikuwa amention story kama hiyo some time back.
Oh yeah, tulikuwa tumeongelea.
Sinners inafaa kuwa firi.
Kuna movie kadhaa nafaa kuwatch.
Sinners.
Yeah, kuna pia Mission Impossible inatokea.
Oh, kitu nataka kuwatch Final Destination.
Oh, hiyo ni kwa I was about to say.
Yeah, hata mimi msee.
Yes,
I was about to say,
Mimi niko na
Final
bro.
culture shock.
Destination.
Wa?
Yo, hiyo kitu nayo mi nakumbuka nikiwatch kwa TV, ka TV kakona pale.
Yo.
Kadogo.
Kwa ile VS, yani mmekuja mnalipa 5 bob, mnaingia ndani, mtu kadhaa mjuani.
Katube. Kwa theater kuna joto hivi.
Acha
Hiyo ni zile
Vumbi.
No.
mavida za
Yes,
Usemi huku
mtaa.
ndio.
bro, sisemi huku.
Najua sasa Kenya kuna kwa kumejoto
Mtaani.
Alafu zimewekwa ni
msee.
Alafu
kama bench zimewekelewa pamoja or something, wasee
Yeah.
ujue
wameketi
Oh yeah.
mimi na watch na ni DJ.
juu.
Si ndio DJ Afro.
Uwezi na uwezi teta, unateta nini? Watu ni wasapro wamejaa hapa hivi.
But then
Ukiwa kizungu unasema ni nini, wewe geuze hiyo kitu.
Oh yeah.
kuna ma movies za kitambo I need to rewatch once more because I feel like
Buda, kama Wrong Turn.
Mi yangu ni Commando.
the interpretation side itakuwa different
Yeah.
Enda
Yeah.
than what I used to.
rewatch Wrong Turn before watch
Nadai coach
Wrong
Final
Commando.
Hizo zote, hizo
turn.
Destination.
zote, hizo zote.
Na Paranormal Activity.
Wrong Turn ya nani?
Wrong turn
Paranormal
Buda, ni
kadhaa.
Activity nimeona.
horror movies zingine zilikuwa
Wrong turn 1, 2.
Paranormal ina make sense. The thing is like
Wrong Turn ilikuwa ngori.
Ile ilikuwa na kimoda.
Paranormal ilichukua less money to make than how much it made. Like wali probably film na hiyo
Rush Hour.
Horror show
iko fiti.
Anybody watch Rush Hour?
ilikuwa fiti.
Yeah, ziko Netflix sahi by the way.
Oh yeah, by the way, nilicheki.
Oh yeah.
Niliwatch juzi.
But nafaa kuzianza sasa from
Nikiwa mboka.
Na zile movies za kina Jackie Chan na Jet Li, Jackie
ndio hizo sasa na majetli.
Ah, wa
Wonjing.
But now hiyo fiction mingi, like si fiction ama semaje,
Romeo Must Die. Hey, we.
Escape from Sobibor.
ni a lot of hizo wakati unajua sasa already, of course ile time nikiwa mtu hizi zilikuwa zinanibamba 'cause I didn't know
Oh, utakangi action. Yeah, juu huko unajua ni acting.
So unapendanga nini?
sahi right now
Yeah.
Romance.
mse kitu iko na storyline, mnipatie story,
Oh yeah.
Lakini oh, give us an example.
niseme investigative documentary and stuff kama hizo.
Nimesema movie umeona. Ah, wewe unapenda investigative documentary.
Unapenda sci-fi?
Yeah, sci-fi it's okay, iko sawa,
Okay.
And oh, sci-fi, so kitu za Marvel,
that's my But it's stories za
So anaweza penda Interstellar huyu.
Oh yeah.
Tutajaribu kukuonya.
Interstellar iko ndani.
Interstellar.
Ni
Buda,
I'll try watch nothing.
ndefu but
nimerewatch Interstellar twice.
hata mimi ilibidi nimewatch twice.
Hiyo kitu iko deep.
Oh yeah. Kuna sasa enda utafute huyo writer Christopher Nolan na brother yake, kuna movie ingine pia wameandika iko fiti mbaya.
So
Gani hiyo? Niko sure nisha watch.
Hata nashindwa ni gani.
Nimesahau jina yake,
Wame make mob though.
Mi niko sure nisha watch.
but ni fulani wana extract jamaa fulani place.
good. But
Oh, kuna movie by then inaitwa Extraction.
Final Destination. No, no.
no, Extraction ama Exterritorial.
Extraction iko. Extraction iko. Lakini Extraction si ni ile ya heist.
Extraction.
Kiplani.
No, ile ya kutoa msee jela.
Si ni heist technically.
Yeah.
Aisha sawa.
So wajaribu ku break in into
Aya, whatever is trending right now US number, kuna movie inaitwa Extra Territorial, Extra, hey.
extraterritorial.
Ex-territorial.
Yeah, hiyo.
Hiyo ni gani hiyo?
It's a ni movie sasa ina trend number one, like stories za mtu yeye amepotea ndani ya ina diplomatic, inaitwaje?
Country or something.
No, ina semaje?
Sema apotee Libya, lakini US iende
No. Kama Kenyan embassy hapa hivi.
Diplomat.
Like mtu yeye hapo, now this is it. Mama mtoto ni no, ni ya kitu kama hizo.
CIA op.
She
Yeah.
MI6.
actually and then to watch because sitaki kupiga ishatoka msee, ina trend.
Sawa, ishatoka already? Iko kwa Netflix ama iko wapi?
Kwa Netflix.
Yeah.
Ah, sawa basi
Trend
Sasa ulikuwa umeanza
tutatafuta.
number one, but
kutease wasee alafu umewacha hanging high and dry.
Yeah.
Ndo poa, ndo poa, ndo poa.
Waachwe, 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 waachwe.
iko chekini tu yenyewe
Foreplay.
Okay, utaki kuspoil.
ndiye mcheki msee. Sasa karibu.
Foreplay muhimu.
Na naweza siwezi naweza make msee mwingine venye nita explain, probably atapenda, you understand? So you
Yeah.
That is true, that is true,
just go
Lakini sasa mbona usifanye for mwenye atapenda?
that is
I thought unapenda mafans.
kwa mwenye atapenda kidogo
A gaslight.
Eh?
ni sawa tu.
I thought unapenda mafans.
true.
Mafans vinawapenda wo.
Ninawapenda nawapenda penda wote.
Haya basi.
But then niko na story ya kuwapatia
Tupe, tupe,
Tupe.
venye nilijicheza.
tupe, tupe.
So mnajua last week nilikuwa missing, kulikuwa na guest, shout out. Alikuwa ameketi hapa.
Maguest ni wawili.
Hadi wife. Kulikuwa wawili?
Kulikuwa na
Ni
Ilikuwa Tochi na Ian.
maguest.
moja.
Oh, bado hujacheki hiyo episode ingine.
Oh, hiyo ingine bado. Tu ndio nimeona. But hadi wife akasema, they found a replacement for you. Nikasema, si nilikuwa out of state. Nimefika out of state hivi, ingia mboka pale. So before nitoke, mamaza alikuwa ameniwekea skincare routine blah blah, mimi niko sawa. Toothbrush ilikuwa ishapakiwa. So niko like, ndio soft life. Iko nini? Nikafika mtaa, nikapaka kila kitu. Hadi hiyo siku ya kwanza, I think ilikuwa ya kwanza, natumia nikipiga skincare. Nitumie vida, I think so. Piga skincare yangu muhimu. Mko sure?
Sio sisi, mama
No.
Cause hiyo
hakututumia.
Nilitumia Jai na nyinyi.
Bro,
No,
tungekulima maneno hiyo siku.
ufai, ufai. Bro, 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 bro.
skincare ya sura. Sikutuma hiyo.
Bro, bro.
Z.
No.
Lakini suski unasema stories hapa hivi.
Sasa ungoje.
Oh, wewe ulitumiwa?
Alituma, nakumbuka alituma kwa Skanga.
Si ndio?
Oh, basi mimi sikucheki.
Sawa, shangaa like nilituma nikipiga skincare.
Oscar sawa.
Basi sikucheki.
Yeah, no.
Mi sikucheki.
Skincare. No, kuna hii part ita make sense. There's a reason why I'm saying this.
Okay.
We ngoja ipo Ilanda.
Ngoja kwanza story land. Anyway, you know maana waleta hapo. So nikofika hapo, niko like, hizi ni gani hizi za Target? Mimi najua Walmart bwana. Sasa kile hapo wiki kaenda tu sawa. Katikati ya wiki najipiga niko like, na hii wiki najua Altitude ya huku na ya Kenya same WhatsApp group. Lakini vile nina para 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 para, kwani ni mafuta gani nilipatiwa? Ah, nikaendelea tena wiki, nikasema inaweza kuwa tu ni altitude. Nikajua high altitude, skin dry, blah blah. Anyway, kazi si nimemaliza, nimerudi home jana. So nimerudi, nimefika mtaa, nina unpack sasa zile vitu sasa, hiyo pack ya skincare. Oh my God, you use your skincare, yeah? Did you like the body wash I got you? Kwanza nikaangalia nikasema, body wash?
Body wash.
Ye kwa lotion. Sasa ngojeni. Nilikuwa ninashuku hii lotion juu nikijipaka ilikuwa inakaa, yeah.
Ukiwa wet na foam.
Alafu niko like, hey, kwa nini body wash
Ah.
Haikauki haraka.
gani? Haikauki. Alafu unajua pati ya nywele kwanza ndio inateleza sana.
Inateleza tu.
So ninapaka huku kwa mguu, niko like niaje? But niko like inanuka fiti. Ilikuwa Olay. Unajua Olay iko na ile pack inakaa ni kama ni lotion, lakini sasa ni body wash.
Yeah.
Ay, ay,
Wiki
The man
ay.
mzima nimechapa 10 days.
Na body wash kwa mwili.
Mnaona huku msee
Hata naona unakaa umeparara.
Bands.
nilichomeka na jua.
Yani innocent man, I can't even picture this. Innocent man ameamka, ametoka shana dance hapo hivi akipaka tu
Here's the thing. Najibamba hivi niko like, hey, leo kwanza wacha nitumie maboys, niko na ka skincare routine.
So usiniambie ulikuwa unaoga na lotion basi.
No, nilikuwa na sasa unajua hoteli sikuwa na nini? No.
Juu kama anajipaka sabuni.
Hoteli no. Hoteli mimi unajua kwa nini hata ilifanya nisifikirie sana? Juu hata vile nilimuexplainia akasema, oh, it makes sense. Hoteli inakaa na nini yake, sabuni yake already.
No.
Hii pack inakaa literally lotion pack.
Wait, ngoja kidogo.
Yeah.
Does she know huku ulitumia stuff kujipaka kama mafuta?
And nilimwambia ni aje ninakaa na parapara hivi, akaniambia, eh, kwani upaki sunscreen? Juu alikuwa nishanipakia sunscreen. Sunscreen ilikuwa tunaweka tu ya uso.
So ulikuwa unapaka mafuta na bado unapaka sunscreen juu yake.
So anapaka sunscreen juu ya
Nilikuwa napaka
Yaani ulikuwa
sabuni.
mafuta. No.
unapaka no, ulikuwa
Huku juu sikuwa napaka nini? Huku juu, huku tu ni Arimis na Vaseline.
Ehe. So unapaka body wash whatever.
Sasa like kwa mwili
Alafu sunscreen.
ndio kama lotion.
Alafu unapaka juu yake.
No, sunscreen sikuwa napaka.
Oh.
Ni body wash, sunscreen tu ni ya uso. Ndio nilikuwa na shati.
Ujamaa ni light skin alafu anadai kujipaka mafuta uongo kwa jua vizuri.
No, ni venye nilikuwa like ningekuwa msee wa kusoma ningesoma tu my ingredients zote nione, ah, but ni body wash.
Msee, imagine.
Wewe unaangalianga kitu msee wako amekupakia?
I
No.
Msee,
Mimi
mean, nipo
You just follow instructions like
I trust. Si ndio?
unajua mi najaribu kufikiria, imagine kwa hiyo bag, hiyo chupa ulichukua ingekuwa ni shaving cream amekuwekea.
No, shaving cream now unaweza tell. No, if mkiona hii boti, no, kuna venye hii bottle inakaa chupa ya lotion kabisa.
Si kuna zenye zikuwa scented. Oh, haikuwa imepakiwa kwa zile tu traveling
No. Hii ni like chupa like Olay, unaweza tell tu. Hii ni bottle, lakini unajua venye baada ya andika body wash andika jina ingine that means body wash.
gel.
No, hey, wanakuambia niko like, ai sawa basi.
Anakuwekea moisturizing gel.
Hii ni wapi? Lakini hii wiki nimetumia this week and a half body wash kama lotion.
yeah, no kaka.
Mekauka kauka huko.
Uko sawa, baadhi hata kitambo unajua wasee hawakuwaga na sabuni, walikuwa wanajipaka nini ile sabuni ya kipande.
Mekauka kauka.
I mean hawakuwaga na mafuta.
Yeah.
Msee, hujaiona watu wakijipaka sabuni?
nimeona.
Ama umejipaka?
I mean, nikioga nimejipaka sabuni.
Yeah, but like after.
Of course ukioga, but kaa mafuta.
Of course ukioga.
Ah, hiyo nayo sijafanya hiyo.
Kuna wasee miwa.
I mean, nimejipaka miwa.
Miwa.
Supu ya miwa.
But what do you mean?
What do you mean?
Nadufu mpara alafu.
Ukajipaka miwa.
Buda, vile supu ya miwa iko sticky. First of all,
Sasa nika find out.
Na hizi
Ulipata miwa wapi?
no,
Sisi zinameanga Kenya kila mahali.
mi swali
Ah, si kila mahali bwana.
buda miwa huko ushago.
yangu ni
Kwani alikuwa wapi?
Unachuna.
Ah, kwanza Kisii by the way miwa nayo zikuanga mob.
Kwani ujamani wa Kisii?
buda, si hata ushago kile place ilikuwa
Hata place alikuwa maybe sijui ni wapi. But Mkisii around
Ziko hapo
na miwa.
here, place
Gachie.
Oh yeah.
yote kuna Mkisii kuna miwa hapo tu.
But sasa hii ndo kitu. Mi shida yangu hata si miwa. Nataka kujua ulisqueeze aje hii juice.
Ulikuwa na
Unatafuna miwa, unatema hiyo mate kwa mkono unajipaka ama?
Anachukua ile nini anajipaka hivi.
Unaitafuna lakini unacha ngozi na amount fulani alafu unakunja ngozi over.
ha?
Unafinya ngozi.
Ndio unyonye.
Unatafuna juu ya ngozi alafu hiyo juice ina drip.
Oh, it drip. Oh, so ni ile miwa soft.
So unaokota hapo. Yeah, of course.
Unajipaka.
Yeah, so
Eh, si baka, paka.
Ulikuwa unatumia logic gani?
Paka.
Kiparara mbaya bro.
Msee, sijaisikia mtu amejipaka miwa.
Hey. Hiyo ndo mafuta sasa hiyo.
Buda, miwa, hata miwa.
Miwa, sugar.
Lakini haikuwa kila mahali. I found out immediately, but yeah, kwa chance.
Eh, yeah, mi nime
But mnakumbuka zile kuna kaile leaf mtu alikuwanga anakata, ukikata kwa stem yake inatoa maziwa fulani ya white.
nini inaitangwa na Kikuyu kuna vile tunaitanga.
Kariaria.
Yeah, kariaria.
Na ukimwagilia place inafura.
Si ilikuwa ya fence. Yeah.
So mademo alikuwanga anaekelewa kwa maziwa.
Yeah, colorful.
Inafurisha. Ama zile nini zinaitwa jorori ama zinaitwa nini?
Ah, zile za
Ngoja, inafurisha nini?
Zile za maji.
hizo the black ones
Yeah.
Kuna zile za kuumisha mtu.
zinakuanga nyeusi.
Zile tu insects.
Unaumisha kwa
Zinakuanga nyeusi.
Unaumisha ni zinauma.
nyonyo, zinafura, watu wanasema zimemea.
Kwa Kisii zinaitwa chingenene.
Chingi nene.
What the
Inafanya chingi ikuwe nene.
Chingenene.
hell?
Eh?
I don't know chingenene, but mademu alikuwa
What the hell is that shit?
We ni kama
anajiguzisha
No, hiyo ndo sijui.
huko growing up.
Si
ndio
Hiyo jororia hujui?
chingeneni.
chingenene.
Si amesema ni chingi nene.
Kwa Kisii zinaitwa chingenene.
Ria. Najua mnajua ria ni nini, vesi tunajua tuka ria.
Yeah, just
Hizo
No, no, no,
ni jina tu ndo
ma
no, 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 no.
sijui basi.
But the way, si ria is a type of cactus technically.
Msee. No, no, no. Hiyo ni kariaria.
Si ndio? Oh yeah, hiyo ya unaweza kata ikuwe ni nini ya white.
Usahau ria peke yake in terms of farming, hiyo ni ile waste, ile mnaendanga mkipalilia, mnatoanga nini hizo?
No, ngoja. Ria ni nini? Ah shit, inaitangwa nini? Hizo weeds technically.
Zenye weeds, yeah.
Ni weeds ria, ya karia ria ya.
Ria ni weeds. Kariaria juu kanakaa kama maziwa.
Kikuyu 101, ladies and gentlemen.
Yeah, nilikuwa nimezi confuse kidogo.
Oh yeah.
Zilikuwa kwa fence.
Haya. Wadau.
Kiweka kwa macho.
Tukiruka kwa hii wiki.
No, lakini ngoja, lakini ria ni nini?
Hey.
Ria peke yake ni weeds.
Ria ni weeds.
Hiyo kariaria.
David.
Kariaria, oh hiyo.
Kariani yeye ni ile ilikuwa ya green.
Yeah.
No, achana plants.
Ukiivunja hivi inatoa.
Hiyo mdudu mlikuwa mnasema.
Oh, jorori.
No, hiyo ni jeroli.
Sasa
Chingeneni, chingeneni.
Chingenene.
Chingi nini?
kwa Kizungu.
Chingeneni kwa Kisii.
Kwa Kisii zinaitwaje black?
Kwa kizungu inaitwa?
Sijui.
Mark zinaitwaje?
But ni zile zilikuwanga kwa mto msee, kakikuuma inafura.
Honestly, our viewers, the ones who don't understand Swahili, I feel you guys right now, bro.
No, wanatuelewa.
No, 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 yeah. This is why they complain. They be complaining.
Wanatuelewa.
They complain oh.
No, because I want to know what it is. I can't.
No, okay, ukiendanga kwa mto.
We're in a language tofauti.
Unajua zile nini zinaweza tembelea juu ya maji?
Ukiendanga kwa mto na zilikuwanga zinakuuma na ikikuuma hapo utafura.
Unafura.
Zilikuwanga kwa mto.
Chingenene. Si ulikuwa unapiga dufu
Ah.
So zilikuwa
pararo wewe.
I hope so.
Yeah, think
Place ya dufu lazima zinakuanga hapo msee.
zinachukuliwa mamgede wanaumishwa
Yeah.
Zinafanya hadi tulikuwa tunaziokota tunaweka ndani ya kibuyu.
zinafurisha.
Unaweza kuzifuga kwa nyumba.
yeah.
But
Oh, unajua sisi tulikuwa tunafuga nini?
samaki.
Grasshoppers.
Na dingoingo.
Unakumbuka grasshopper ulikuwa unaishika,
Unaikata mawingu.
Unafunga mguu moja tu.
unang'oa miguu,
Mimi nilikuwa nabakisha, mimi sikuwa
No, mi
unairusha kwa chip.
nang'oa mguu.
dingoingo ndo nilikuwa ninafuga.
Nabakisha moja, unafunga moja. Ya kuruka hiyo.
Oye, ungefanya hivyo. Alafu unachukua kanyasi.
Na ukifinya ile kitu inafanya.
Unachukua kanyasi unailisha.
Si mlikuwa na time mingi ya kufanya upuzi.
Buda, hukuilisha grasshopper nyasi?
Huko ilisha grasshopper.
Aje sasa unalisha grass.
Ah.
Ina pupu ni nyingine hapo ya green boy.
Mi kwa shonde sikufika.
Ai, no, hizo vitu zinapenda kushi. But then unajua inakuanga shida ya nini? Zikianza kukua infestation. Zikianza ile msimu ya zina landingi. Na kula sana zinashonde kila mahali kazi imetoka.
Oh yeah,
But do
Zikiwa maplague.
mnapendanga hizo.
you know, yani na appreciate like time grow shago. Kuna vitu mingi sana nilionanga zenye sijaiona for the last, let me say 10 years, like kama 15 years, cause
Yeah.
Mi hata ng'ombe sijui mara ya mwisho niliona.
hata buda Nairobi hata butterfly huwezi ona mahali.
Ukienda kuchinja mbuzi uliona.
Kipepeo. Kipepeo is like
Butterfly.
Uliona kipepeo huku?
hapa hivi.
Oh, but no, haujakaa sama bado.
Probably hapa hivi. But yeah, hapa hivi ziko, nimekaa hapa hivi.
Na amekaa.
Ngoja, Nairobi uzo na butterfly?
Umekaa sama?
Buda wapi?
Wapi?
Unatoa wapi?
Unless ai karibu penye ulikuwa unakaa ungeona.
Buda, shamba la mawe.
Ai, unaweza ona.
Kwani background yenu
Yeah,
Unaweza ona.
ilikuwa nini?
Na
ziko of course, yeah,
Sema ni
unless uende place ziko na greenery.
but let me tell you.
wewe uko na roho
Cheki.
Buda, CBD huwezi ona
mbaya, zikuji kwako.
CBD na
butterfly.
Cheki buda, just imagine cheki.
hawezi ona butterfly though.
Sasa si ndio zishakuliwa.
Si kama venye ulikuwa unaionanga ukiwa like maybe
Ai.
Ushago.
ushago and stuff.
Yeah, that's different.
Yeah.
Ama just different kind of flowers, see.
Yeah. Very true.
Oh yeah.
You understand? Kitu namaanisha.
I understand you, yeah.
I understand.
We just used to have the nature. We used to have.
Yeah.
Mnakumbuka kuna kitu fulani tukiwa ushago, ulikuwa unakachuna, unakang'oa, unavuta, kalikuwa na kasukari fulani kanatoa
Yeah.
Ya
ni nectar.
Si ni type of nini?
purple.
Alafu pia kuna tumaua fulani tulikuwanga tutamu, alafu tuko na tu flowers twingi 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 twingi
No, ilikuwa red.
Una.
tudogo.
Yeah.
Na unaweza tutoa hivi.
But one thing is,
Zilikuwa za red mainly, if I'm not wrong.
once mmetoka tu, like there must be some fruits mtapata mkuli. Yani kuna vitu fulani
Of course.
Mi kitu na miss tu ni miu.
you just find
Bro,
Look what.
kuanzia
Oh yeah.
na miss zile guava, zile guava.
mapera, sijui za mtu mnaingia ndani ya mti.
Mapera.
Mio.
Maguava.
Si ndio guava, mapera.
Hizo za yellow,
Yeah.
Si ndio mapera.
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 No, wewe unaongea kuhusu mio ama wewe unaongea mio.
Oh, wewe unasema mio loquats.
Ara
Ile seed ya brown.
Si ndio guava?
lakwats.
Virangot.
No, guava ni
Guava kwanza ni tofauti sana.
Si ni guava.
Guava hata si mapera.
guava, mapera.
Mapera.
Mapera si guava.
Mapera ni
Mapera si guava, cheki huyu.
Mapera ni guava msee.
Guava ni zile
No, na
Na lakwats ni
zinakuwa green ama yellow zikiiva, ziko yellow.
Loquat ndio mio basi.
hizo si guava msee.
Hizo si guava mse.
whatever loquat ama ni lakwats.
Loquats ni mio.
Si ndio? Loquat unajua mshoni.
Ama bodha.
Yes, hizo ni mio.
Aya, hizi zenye
Zile za yellow.
Unajua shida yenu ni gani, bro?
naongelea si tulikuwa tunaita gario.
Unajua shida yenu ni gani?
Hizo ni gani?
Mna define lukewarms na lugha nyingine.
No, loquats.
No,
Alafu
Na
no, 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 no,
nasema,
wanadai
no, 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 no.
naelewa.
citrus ni yeah.
Naelewa, naelewa.
Msee, loquats ni zile za yellow
Mio wewe.
Mimi hiyo sijui.
ziko na mbegu ndani,
Okay.
Mimi niambie kwa Kiswahili ndio
mbegu kaa mbili tatu
Ya brown.
Za red black hivi.
interpretie Kisii.
Ah, hapana, hapana, hii ilikuwa ya brown.
na zikiwa green zilikuwanga kali.
Yeah. Zikiwa yellow tu ndio ungezi harvest.
So lazima ungoje zikiwa yellow.
Yeah.
Yeah.
Their leaves are like kind of hairy.
Wewe unaongelea zile zingine zenye ni crunchy.
Ah, wewe
We're talking about two different
Unajua hizo
unaongea juu ya guava
fruits.
zenye zinakuanga pink
msee.
Si nakwambia huwa naongea kuhusu guava.
ndani.
Unaongea juu ya guava.
Ah, si guava.
Zikiiva ziko pink, si ndio?
Hizo si guava, mse.
Guava pia ziko pink msee.
Guava ni hii yenye inakuanga na shape fulani hivi alafu ka kijiti hapa juu.
Iko na seeds nyingi.
Ama hiyo ni
Yeah.
Guava.
sio ndio guava?
Guava si bado
Bro, kuna fruits nyingi Kenya, guy.
Eti umesema iko na nini?
Guava iko
Ah, hiyo yenyewe unasema kana
hiyo maka nasema ile yenye inakuanga ya pink ndani kuna tumbegu twingi alafu nje ni green ama yellow.
si iko na nini nyingi? Hiyo si ndio guava? Guava.
Buda.
Buda, sio ni
Yeah.
Hiyo ni guava.
guava.
Okay, basi niwaulize, hii matunda inakuanga hivi alafu na kakijiti hapa juu ni?
Unaongea kuhusu
Ah.
Inakuwaje?
Na ni ya white.
peach?
Inakuwaje?
Ya white guava kwangi za white.
Ah, hiyo ni
Ngoja,
Ni ya white
pear.
ngoja, ngoja, ngoja,
ndani, nje ni green.
Are you talking about a
ngoja, ngoja. Inakuwaje tena? Hebu
Nje ni green.
Ah.
Ndani ya white.
So iko hivi. Alafu kakijiti hapa.
Mango.
Ai, we acha umama.
Buda, hebu tuambie inakaaje ndani?
Shit.
Uma ukiuma nini iko ndani?
Amesema white.
Ndani ni white.
White si
Ah, hiyo ni pear.
Mbegu zake ziko
guava for sure.
That's a pears.
katikati kama ya apple.
Inaitwaje ni pear?
Kasi pear
Oh, hiyo ni pear.
Eh, it's a pear.
Okay.
ama peach.
Wewe.
Yeah.
Eh.
Juu niko like guava, ai.
Are you serious, bro?
Na tweak.
Oh msee.
Pea ndo una confuse.
Nilikuwa na tweak. Pear ndo na confuse.
Imagine.
Hey.
Guava.
Oh, basi guava ni hiyo. Yeah. Oh, yeah.
Bro, guava mimi nakumbuka kabisa.
Oh, yeah.
Wewe mapera wewe.
Makosa ni yangu. Hiyo ni guava.
Ama basi na zile fruits fulani zinakuanga na seeds nono mbili ndani. Seeds fulani zinakuwa zimeshine ukitoka ukimazo
No, mbili gani? Si ndio za shine za brown.
Sasa sio ni loquats.
Hiyo ni loquat. Hiyo ndio miu.
ile loko sasa.
Yeah, hiyo ni
Whatever loquats ama ni loquat.
Ndio sasa
loquats.
Ni loquats ama ni loquats?
Hiyo.
Virangwats.
Virangwati. Yes.
Na Kisii.
But ni loquats ama ni loquats?
Loquat na
Loquats.
Ni ah?
kizungu.
Loquats.
Wewe?
Mimi nasema loquat.
Na wewe?
Juu ni yellow.
Hata hujui.
Huwa hajui.
matunda.
Mimi najua ni
Na nini macadamia?
Loquat, loquat, loquat.
loquats.
Oh yeah.
Eh?
Na macadamia.
Makadamia lazima ungevunja nayo.
Oh, makadamia zile ulikuwa unapasua na mawe.
Hiyo nayo na mawe ama nyundo.
Oh yeah.
Hizo nazo zilikuwa ngumu.
But vitu pia nilikuwa na enjoy ni sour sop.
Yeah.
Zile tunazitanga
Yeah, that's big.
Those things are so healthy, bro.
matomoko. Matomoko, they are so sweet msee hapa
Ziko ni tamu. Ni tamu msee.
They're very healthy too.
usikii tulikuwanga na mti na hatuko tunazikula.
What do you mean?
Bro, kuna expect.
Na unless upatane nayo imeanguka chini ndo tutakula, hatuko tunazishindilia.
Eh.
But they
Ah.
Bro, hiyo kitu inaanguka na iko safe.
mbona ilikuwa ina happen?
Matomoko zilikuwa tamu.
Unajua mkiwa na hizo stuff, amna hata hiyo nini, like amna
Tunakimbia hivi tunapata tu. Hauna hamu.
Buda, tulikuwa tunaacha,
Eh.
harm cause they just moja ile time yenye hamna hiyo
oh yeah.
Ala,
nini
Tulikuwa tunaacha
bro,
like scarcity.
matunda home, mnaenda kutafuta vitu hamna.
sisi unajua I grew up in like compound ya nini ya church basically. Alafu ni manyumba kadhaa, lakini sasa miti ziko kila mahali, mali ziko haziangushwa.
Oh yeah.
Sasa kuna hii mti ya guava ilikuwa EBS, alafu sasa EBS ni keja msee, unanifeel?
Eh, but ile mti mtu alikuwa
Yeah.
Lakini si ni nani?
anateleza.
No, alafu naomba ngoja ngoja peleka hivi ili siende kwa mabati. Si ndio?
Oh, msee anapanda anatingisha.
Cause mkirausha
Uko hapa hivi inachapa mti ti mabati.
Oh yeah, by the way ulikuwa unasikia zimegonga mabati ama
Zikichapa tatu, ah, mtu anatoka nje.
Eh.
Sasa inaharibu tu.
wewe
Mwizi.
msee tushaenda kuharvest avocado kwa msee, si lazima mti itingishe mtu akiwa juu.
Shikeni huyo. Yeah.
Acha zidunde kwa hao avocado katu ta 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 ta.
Bro, avocado ni mtaa.
Mwenyewe alitoka msee, tulitoka mbio.
ni kama mlimsaidia kuziangusha hapa
For real?
Oh yeah.
akaokota maybe.
But sasa tuliokota zenye zilidunda pande hiyo
Nyinyi mlikuwa wezi.
Wanazichukuanga.
But pia I feel like kulikuwa na watu wenye ni wagamu tu na hizo vitu zao, cause
pande ya fence ingine.
Yeah, kulikuwa nao.
mimi kwetu msee alikuwa anakuja msee kama avocado kama si hatuna interest nyinyi kama mko nazo panda, watu walikuwa
Kulikuwa nayo.
Oh yeah. But sasa mtakuwa mmejua je hatuna interest.
wanakuja okota. But
Si mnatusorora nyinyi.
Yeah, that's
Kwanza msichune avocado zangu, nimekataa.
cheki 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 buda
Juu hujaniona kwa field, haimaanishi sijaenda kwa field.
Nimekataa.
yeah, another tu ni wewe.
buda buda, hizo avocado ara ukichuna unachuna mara ngapi msee?
Na blame you for no reason.
Actually hizo vitu mingi zilikuwa zinakuanga zinaanguka huko down zinaoza.
Of course. Zuri grow.
Lakini pia
By the time nakuja kuangalia msee, mmechukua mmepiga vest moja maybe avocado za wiki moja. Hamkuwa na place ya
Oh yeah.
Yeah, that's true.
ku keep those things for long.
Lakini avocado, yeah, alafu
Na hata tuko tunaiba mob, ulikuwa tu unaweka hapa kwa shati zenye
Alafu kuna watu wengine
unaishia tu nazo.
mnabeba.
wako na miti kama tano kwa compound, bado
No, utapata ni shamba mzima.
Oh yeah.
unanyima wasee.
Kwanza shamba yao ya Nairobi.
Why, why, why?
Huko chini penye
Tukaenda
ama maembe za Nyeri, miti za maembe zimejaa kila mahali.
maji iko. No, maembe tamu Kenya ni za Machakos.
Hapo ni kweli.
Mayakos.
Hapo ni
Mse.
Eh, but
Alright.
kweli.
buda kuna time
Maembe za Machakos.
Na mananasi ni za wapi?
Thika.
Yeah, Thika. Easy,
Alright.
Msee, kuna time nikiwa mtoi.
easy, easy, easy.
Mali.
Avocado ni za huko kwa kwenye huko ndani ndani na westernish.
Oh yeah.
Westernish is a whole ndio avocado zile bigi.
Hizo avocado bwaku hizo unakata hivi
Hata Kisii kuna
Yeah.
unafurahia,
avocado msee.
Nasema na
huwezi kula mzima.
Oh yeah, Kisii na ndizi kibao.
huko ndani ndani. Yeah. Hey, nyinyi ndizi
Makodofia.
Aha.
tunawapatia.
Bro, nilikuja huku tukaingia shops, alafu natafuta avocado naona kitu ndogo nasema sasa hii ni nini?
Yeah.
I know.
Tunaenda tunaipanda,
It's a scam.
Kisii mazee unaweza
It's a scam.
tunailea ama ni aje?
pata kiavocado kingi inatosha na kichwa
Oh yeah.
It's a scam.
ya msee. I don't
Before
Msee,
know.
tumade nini, niko na swali moja tu.
nakumbuka nikiwa mtoi.
Oh, multiple.
Okay.
Sasa I know tukimaliza hii story.
No, I don't.
Oh, nasema nikiwa mtoi nakumbuka nishaipanda mti ya maembe nikapata na maembe fulani bigi but haikuwa imeiva.
Aya, saa ina noma.
Nikaibeba tu nikaenda nikairusha kwa basket ya nguo na nikasahau buda hiyo story.
For real?
One week later nikikuja kutoanisha manguo, buda, nimepata na maembe iko yellow, imeiva, iko juicy.
Ndio unapatana nayo. Imeiva. Ah, yeah.
Bro, hiyo raha unasikia kwa roho, bro.
Ngoja, ngoja, ngoja. Niko na swali. Unajua there is different types of mangoes.
Buda.
Unajua nikiwa mtoto nilikuwa najua kuna different types of mangoes. Kuna kale kakonde, kaslender, kayellow, katamu.
Si yako kadogo.
Na kulikuwa na hizi zingine za green unaweza kata ukule tamu.
Bas. Sasa hii ni hii bigi.
Hey!
Buda, nakwambia kitu ilibaki hapo si
Zile book.
Niyo seed.
maganda, ni mbegu ikiwa na ile fudhi ya white.
Hey, yeah. Ulikuwa umenyonya.
Ii! Buda, nilikuwa na lamba mikono hivi supu.
Oh, no, yeah.
Cheki, cheki.
Honestly, you mwagika hadi yote msee.
Wewe. Wewe.
Huko ita wasee waambie nimepona maneno yenye.
Zi. Buda, nakwambia hiyo kitu hata sijui hata nikisema niliosha naweza kuwa nadanganya.
Hey,
No man.
najua ulikula hiyo kitu.
I think ilishughulikiwa on the spot.
Najua hiyo
Yale
Hii.
nayo.
vacuum, you know, yale vacuum.
Buda, unajua kwanza ilinipata unexpected msee.
No, kuna nini zingine.
Hizo ndio vitu bamba nika uko shule, mwangushe avocado kwa miti za neighbor, alafu mzee kwa box.
Hiyo nayo inakuwa.
Unapokuwa paper bag ya black una set kwa box.
Yeah. Unaiacha kwanza
Oh yeah.
Ina marinate kiasi.
iive.
Ile siku unakuja na stress ukumbuka, ati ume stress ugali, unasema niko na nini kwa box?
Iive. Yeah.
Avocado.
Oh yeah.
Na
Hata
Sasa
karoiko.
uweze ambia mtu.
kuna wase walikuwa
Na roiko.
Unaenda kuna unaangalia 1 2 3 1 2 3, unajua the touching test.
oh yeah.
Yeah, the touch test.
Boom. Touch test ikipita hivi, oya moro wangu.
Kuna wase walikuwa naziiba kila wikendi.
Eza avocado na ilikuwa muhimu.
Kuna wase walikuwa naziiba kila wikendi, ndo hizi zikiiva, hizi zingine bado hazijaiva. By the time hizi zinaisha, hizi zimeiva.
Ndio zina maintain.
Hey.
Ni cycle tu. Hiyo season ya avocado msee na season ya maembe.
Kwani hao watu walikuwa wezi aje?
Buda, watu walikuwa naeka avocado na mabucket kwa dom.
Watu walikuwa wezi.
Msee.
Na wanaziuza ama wanadishi kudishi?
No, wanazidishi tu.
Zii, ni ile unapata kaa hii cube juu kuna msee kaa 12.
Yeah, that's the thing.
Hizo ni avocado za hiyo cube.
Yeah, ilikuwa inaenda per cube.
Oh, za cube by the way.
Juu mkiishi kwa cube moja, ilikuwa inamaanisha like nyi wote ni like it's a brotherhood.
Oh yeah.
Of course, yeah. By the way,
You share everything.
But mkiwa
cube nayo.
Cube nayo, yeah.
mabeshte unaweza msee anaweza kusort avocado chini ya maji ama akuuzie kobole ama kinde.
Yeah. Msee wa cube ingine anaweza kuja. Yeah.
By the way, hiyo brother watu kwa ilikuwa inaanzianga, ilikuwa fiti sana msee.
Hakukuwa na ile like brotherhood ya high school ilikuwa ingine fiti msee. Na ilikuwa inakuja na maclubs
Na ilikuwa ngumu
Msee wa cube ingine
mainly.
cause
angekuja cube yenu na kitu ipotee.
Angejulikana by the way, angevunjwa msee.
na kuna ile cube ya vibes tu all through.
Asidhubutu.
Yeah, kuna hiyo, kuna hiyo,
Oh yeah.
Kama uko hiyo cube wewe,
kuna hiyo. Yeah. Cube ya vibes, cube ya warui, cube ya watu wamechop kidogo.
Unajua shida ilikuwanga uwekwa cube ya machopi juu hawa wasee wewe zima stima, watu wanataka kulala like, but uzuri
Yeah. Wanataka kulala. Niko like msee.
But let me tell you kitu ilikuwa inafanyanga.
sometimes ulikuwa unapata wana extend.
Ukianzanga from one sawa, but with time unajialign.
Oh yeah. You have to
You align to your wase unapata,
Interest.
assimilate.
yeah.
You get what you really are into.
Utasikia, wewe msee ni aje simu exchange na msee wewe
Yeah.
Oh yeah.
kujue ni utaki hii vibe yetu.
We jitoe.
Wewe kujua hivyo.
Alafu you kwa like ukishafika huko form
Like
Wale
3, form
you just
wanachuja
4.
influence.
mzee.
Wanachuja msee.
Oh yeah.
No.
Mimi nilifanywa hivyo.
Ama mna influence wasee
No, sometimes.
Ulichujwa
pole pole.
No.
jua kwa msee wa form.
No.
Vibeless mark.
Eh?
No, mimi nilikuwa replace like
Ukiwa form?
Pabi tu.
ilikuwa section ya form 4.
Wow.
Mimi nilikuwa nimeingia mono, lakini ilikuwa wiki ya pili.
Ah, ulikuwa njoka.
Ulirudishwa cube moja na form 4.
Wiki ya pili. No, sasa ile week 1 nayo nilikuwa familia
Makandi.
Wow, okay. Karibu nishangae.
nao wase kiasi juu nilikuwa najua dem fulani wa bomb 4 juu ni mtoto wa
Eh. Wewe ulikuwa mix.
By the way, chuo yenu ilikuwa na
pastor. Suske alikuwa mtoto wa
Wewe ulikuwa
madem pia.
pastor.
mix.
So ile amebambika na mimi sana, alikuwa anani guide.
Wa. Eh.
Umesema alikuwa mtoi wa pastor?
Sema boys wanasema we see a door.
Eh. Kama yeye. Eh.
Wanasema we see a entryway.
Oh, ndio wacheza na yeye ndio wa nini?
Ndio acheze na yeye. Sa they were trying to use me to access her.
Jesus is Lord.
Oh, je, sister yako?
No.
Ah, hapana, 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 hapana.
Oh.
Dem wa
Acha umefanya
Oh,
pasta alikuwa anajua.
hapa like.
no, unajua because high school kulikuwa na hiyo stuff fulani, makandi, mafomfo na mabom tatu walikuwa nakuuliza, wanakuja wanakuuliza uko na sis, uko na sis.
Ah, mazee
Eh,
By the way unaweza pata
ujinga nilikuwa.
ulikuwa na hiyo.
mabeshte juu tu uko na masis wakubwa. Juu
Lakini
Yeah, juu wanajaribu tu
wanataka namba.
afu kitu ilikuwa inaniboni like ama kitu ilikuwa nashangaa ni jamaa umebambika na mimi niko na C's na hata uwezi u C's hata ikuja time ya visiting hata umuongeleshi hata you can't just even
kuwakatia. Eh. Hakuna kitu tutafanya. Yeah.
Hata nimlete mbele yako hai.
have a hata kusema hello ni ile kusema mimi ndio nachunganga huyu kijana.
Yeah, what?
Yeah, ni ile ni introduce kwa sister yako. No, but kuna wenye wakipata ni miang.
Ah, that's crazy.
Hizo machapati ziko wapi?
Ati by the way, amesurvive vizuri juu yangu.
Tudishi. That is it.
No, but kuna wenye wakipata, kuna
Yaani hiyo ndio lugha tu.
By the way.
mzee, kuna wenye wakipata ni miang na ni mtu anaweza
Come on bro.
Interest ni tofauti.
vibe, ilikuwa inajipa because nakumbuka hata sisi tukiwa high school tukifunga chuo ama ujipate uko mtaa na kuna
Yeah.
Yeah.
visiting juu ilikuwa na makuzo kibao madem, kuna visiting chuo yao, msee najitokeza mtaani. Most of the time nilikuwa na chat na wasee nilitoa kwa chuo za makuzo wangu.
For real hizi zingine?
Yeah, mi nilikuwa naenda pale si kuna mabeshte,
Oh, that's nice. That is true.
Nice one.
mi nilikuwa najituma. So Ilikuwa vice versa. But hii nayo inakanga weird, eti jamaa amekuja juu anataka kuongea na sister yako, hana haja na babako, hana haja na mamako.
Sistako tu.
Eti yeye kuchunga vizuri juu uko na sis.
Yeah, most people survive through high school juu
Anajua the female species is something. Yeah.
Buda.
Which is good.
ya uko na C's.
Kama uko na sis na uko high school.
Msee, ukuja useme una wewe.
Tumika, tumika.
Well, hey, I'm a living example.
Buda, hata kama una C's, wewe sema tu uko na C's.
Tumika, tumika.
I'm a living example. Honestly, me at first sikuwa open to it because mi nilikuwa nasema, hey, so I'm already building my own empire.
Yeah.
Alafu sitaka kuje. Sasa hiyo ni risk kiplani. Juu sasa kuna vitu siwezi fanya, kuna vitu naweza fanya.
Yeah. Yeah.
Ah, sasa come, it's a miss schools, SDA, whatever. Ah, boom, si mavijana ndo hiyo nini nini nini.
By the way, ulikuwa Karura, si ndio?
Ah, no, high school nilikuwa Mweiga, nilikuwa Nyeri.
Ah, zizi. Karura.
But they
Oh yeah.
Yeah, so acha mali
niwaulize. Maliza, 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 maliza.
so yeah, I also walikuwa na tu, like as I said before, to get through me to get to her.
Lazima wange, yeah.
Ha.
So hiyo yote tu ina build up to like ina build up ina sikuwa najua.
Security.
Ina do security.
Me, I had a smooth life basically,
Like
Yeah, you had a
bro.
wewe
soft life.
Security, security,
I ain't gonna lie.
You better thank your
ulikuwa kijana
security.
sister.
ametulia.
Yeah, hey, nayo sijui shati niko na stress kiasi, sijui ya exam ama nini.
As shout out to the sister.
Naambia sis, hey, sis. Hizi nguo zinanikaa sijui,
But it's so funny. But
Yeah.
anasema leta, leta.
Anakupigia pasi, anakufulia,
Anakuoshea.
Zinaenda zinaoshwa. Alafu hiyo siku ingine unaletewa zimefoldiwa.
kuna I don't know. Enyewe nataka kujua those guys wenye walikuwa na hiyo mindset ya kuwa eti ukiprotect kijana sistake itakuwa na easy access.
Umeishi soft life, kijana.
atajipa.
Like hiyo mindset yako ilikuwa like
No, ni kutafuta ubeshte.
Ni hopes tu. Hopes.
I think nile,
Bora unajua ukiwa high school anything
Hopes and ambitions.
buda,
goes.
Hopes and ambitions pia.
as humans,
mbona mi hizo vitu hazikuwa like time ilifika maybe form 4, why did I like it nasikia ni
Buda, kuna watu tu
Pole.
bro,
like, oh.
walikuwa hivyo.
as
Mafisi.
Yeah, see wewe.
humans, we like to find an easier way to solve this issue at hand.
That's not you. Yeah, that's true.
Sasa yeye ni either yeah, ajinyenyekee ndio afanye kazi yake ya bidii yenye inaweza uma nje, ama huyu msee amjue vile atajuana na huyu msee, kuna high chances akienda aongee hivi atastaki, kuna vile mtasis naye atatranslate nayo,
Yeah. Yeah.
Oh yeah.
umepata nini, yani inatokaje, heshima ya brother yangu ama kitu kaa hiyo.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah. But then niwaulize swali, nyi juu nyi mko na masiz. Nyi wenye mko na masiz, do you feel the need to behave better as a man ama ku behave in a certain way when it comes to this other gender? Juu unajua pia uko na sis pia inaweza kutendekea, ama ni character development tu kama
Wait,
I like how you said a
kawaida?
wait, wait a minute, wait a minute.
certain.
Wacha nikwambie, nyi wote mko na mama, si ndio?
Mi niko na sis pia.
Wewe.
Mi niko na mama na sis.
Ah, ah, mko na
Acha majibu
Yo, the
mama, right?
political
Mi niko na mama na sis.
rebuttal was crazy, bro.
nakuona.
Mko na mama, si ndio?
Acha majibu political.
Wewe mwache mchezo.
The rebuttal is crazy.
Nakuona, nakuona.
It doesn't matter you have a sis or you don't have a sis.
Ah, ah.
Kwanza wewe uko na, you have a daughter though.
Mama ashaolewa. Mama ashaolewa.
Uko na mtoto msichana,
Lakini
No, yeah,
si ndio?
ngoja,
yes.
Don't you feel like you have that, like you need
tusihepe swali.
Msihepe swali.
to behave?
No, sa mi nimewauliza
Hata tujibu swali, hata
Aya,
Amoza tu
tujibu
nikiwa na
jibu.
swali.
masiz.
swali, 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 swali very easy.
Kwanza especially sisters around your age.
Eh? Yeah.
Do you feel the need to be a better man or behave?
Huyu ni mimi sasa. Honestly, yes. Like very much, like you definitely have to like limit yourself.
You have to.
Like napenda vile you specified and said certain things.
Yeah.
So certain could be what I choose for myself, but it's certain things. Yeah.
Ama hizo certain things unazifanyanga na percentages.
I mean,
There's always a loophole.
nothing is harmful with the right proportion, even poison.
Eh?
With the right proportion, it's not going to be harmful to you.
Kweli. So kuna yenye itakuua tu polepole na kuna yenye itakukimbisha.
No, kuna yenye itakudamage kiasi upate cure before ukufe.
Kiasi.
Kuna yenye nayo itakuteketeza immediately.
So mbona nichukue poison?
Yeah, that about to be like.
Mbona uchukue poison?
Anyway guys, don't forget to like, subscribe, hit the notification bell, follow us on all our
You could be saving someone else.
Bado nilikuwa na ile nini
Ding,
socials at
yangu.
ding, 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 ding.
Maze, umetukatia bana.
Pause. Makosa ni yangu.
Bado niko na swali moja before tufunge episode hapa. Na mngekasirika sana hii swali iki.
Na bado hiyo story ya nini nilikuwa nafaa kujibu kwanza. Hiyo story ya still nilikukatia story ya
Unaweza mjibu?
Ulianza kuhepa swali.
mama and stuff, but yeah, the thing is as a yeah, and I feel there's a difference from you guys amna masiz na sisi tuna masiz.
Mi niko na sis mdogo, yeah.
Una sis like mdogo and stuff.
Oh, uko naye? Mbona simjui?
Yeah, size ya dad iko. Hakuna mtu anamjua.
Oh, how old?
18. Ni myang wa Jeff.
Ah, okay, huyo ni mtoi.
Oh man, all right.
19 I think, hata 18
But
Nilikuwa
Kulikuwa
either way,
naulizia Mark. Tulia.
sikia msee anasema ati, sikia, wewe umereact.
Tulia.
Niko like, what the hell?
Sasa nilikuwa nakuulizia.
Jibu swali kwanza.
Niko sawa.
like as a brother, definitely the way you kuna there's that actually there's a line between with your brother and your sisters out venye unadate na wao.
Yeah. Yeah, there is, there is, there is.
That's kama kwanza uko na both a brother and a sister, There's that line, like a big one kwanza.
Yeah.
It's a big line, like venye the way I behave kwa masis ama the way nataka like everything iko in order nikiwa nao, it's different nikiwa na brother zangu
So is that line, yeah.
Which makes
anyways.
So
sense, surely.
It's
that line is dependent on whether they're around or not. Wakati hawako around, you're at your worst behavior.
Of course, no, not even like worst behavior.
No, you wouldn't say that though.
The thing is,
Neutral.
You're just different.
It's neutral.
you're just like there's that, no, what's there's that much.
So si tunapita na roho na slasher tu huku nje.
Of course, always you have to be extra cautious wakati uko nao, like you
Hello. Yeah.
I mean, you can tell when a guy has a sister in their life, honestly.
really need, yeah. And hata we mwenyewe ukiwa nao you feel that
Kuna vile una approaching vitu kadhaa different because when I imagine hata wewe, this could be my sister.
Yeah.
And that's like, it's just a driving mentality. Because I tell you, you're sleeping and waking up realizing that something could happen to your sister.
and nah, yeah,
Some dude somewhere could do this.
So mnataka kusema wenye hatuna masista tujali wanawake?
no, si hivo. Na pia the way umesikianga, ume feel like wakati actually ukiwa nao around your sisters, there's that responsibility.
So hata ndo walikuuliza swali nzuri sana.
I feel like the way wanakutreat, wanafeel wako secure around you, you understand?
Unafaa kushughulikia madem.
Madem generally ni the same way madem wenyu akiwa like ukiwa na dem wana feel like ukiwa around una feel like niko secure in a way and stuff.
Yeah.
Like uko na hiyo responsibility ya kufeel like at the end of the day, hata kama sizi yangu mdogo ama mkubwa, there is that line like you need to feel like I need to be a big up, like nafaa ku
Yeah.
Yeah.
behave as a brother.
Lakini
Kuna hiyo responsibility ya kuwa brother, like you
Yeah.
ushaikosa kupiga mtu character development juu uko na sister na unaona kama anaweza fanyiwa the same?
I just as I think you're talking about a different side of
Sasa ndo nasema, ndio nauliza from that perspective, like, do you behave differently because you have a sister, eti unasema siwezi umiza dem
Ni kweli. Yes.
definitely
No, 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 no,
roho?
naweza kuwa kuna vitu siwezi taka kufanyia dem
no.
Yes.
cause
Yeah, but ina depend
I
Sasa ndo nilikuwa nauliza.
na nini.
will not like my sister afanyiwe vitu kama hizo msee.
Yeah, obviously not.
Okay, of course si vitu mbaya, si tunaenda kuumiza mtu.
Yeah, but wase kuachana, breaking up is normal. People
Yeah.
No, but nasema ile kuwa egonga hapa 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 hapa, unaweza
break up, si story na
No, no.
kosa kufanya juu unasema siwezi taka ikuwe ni sistangu anapitishwa.
Muda hiyo kugongana ni personality ya msee.
That could be
Kaa we ni hiyo ni
Yeah, that's also
a personal
personality
depends on the person.
thing.
yako msee.
Yeah.
Yeah, hiyo ni personality yako.
That's also depends on the person.
Kaa we ni gongi, ni gongi.
Kawe ni pope, we ni pope, augongi.
Haijalishi kama uko na sister ama hauna.
Haijalishi kama uko na sister ama una sister. That is it.
Haijalishi.
Haya,
Okay, swali
Aya, we tuambie bro.
uliza.
yangu ni, well, how would I call it?
Gongi.
It's a question within question and also like a joke in a type of way. Alafu bado kutakuwa na swali at the end of this nini. So tuko hapa si wote. So nikiuliza swali moja. How do you, I think nimeuliza hii swali probably si kwa hii podcast, but nimeuliza tukicheza games at some point. How do you get an elephant into a fridge? Umesikia hii joke? Kama umesikia usijibu.
Okay.
I think no.
Kama umesikia usijibu, nitauliza Mhesh.
But I feel like I recognize it.
Hata mimi nimeona kitu kama hiyo somewhere.
How do you get an
How do you?
How do you get an elephant into a fridge?
elephant?
We hakuna kujibu na jibu.
Mi hapa niacheni nje.
You open the door and put it in.
Open what door?
Open the door to the fridge and put the elephant in.
Okay, good. That's the correct answer.
Ah!
Wait, I think umeona hii joke. Okay, basi, how do you get a
Swali haijaisha. Giraffe.
giraffe into the fridge? Swali tu ya mwisho ndio hujasikia. Juu nime make up.
Ah.
Ndauliza, how do you do it?
You put him in because the door is open.
No, the door is closed.
The door is still open.
You're very close.
Ah, umejaribu.
The door is still open. I did put.
You're very close.
Okay, get out the elephant, then put in the.
Unajua?
Yes, there we go. Yeah,
Well, there you go.
Oh.
there we go. You take out the elephant, put the giraffe in, close the door.
Then you put in in. Yeah.
Sasa mheshimiwa mkuu lion anaita meeting. Animals zote wako. Nani yuko kwa hiyo meeting?
Giraffe.
Giraffe wapi?
Au kwa
Seko
I got fridge.
fridge.
kwa fridge.
Sasa wewe ndio huyo unaenda home, unapatana na River Nile pale. Uko like shit, nikitaka kuvuka hii river naweza kufa juu makrokodile zitanikula. Utavukaje?
Unaweza rudi ufungue fridge utoe giraffe ikubebe ikuvukishe.
Utavukaje? No, utavuka, no, utavukaje? Hapana, hapana. Inaweza kuwa hii ni nini 20 meters deep.
Ama utafute mtumbwi. Tafuta mtumbwi.
Eti umesema aje? Umefika wapi?
Unaenda kuvuka River Nile. Unajua hii River Nile inakuwa na makrokodile zinaweza kula.
Eh, iko na macroc.
Utavukaje?
Ah.
Umesikia hii joke? Jibu, jibu though.
Simba lion called the meeting. Hakuna crocodiles.
So, yeah, so kuna zimetoka.
So unavuka tu Nile.
Sawa. Sasa swali sasa ya nyinyi wote watatu.
Nilikuwa nimesahau hiyo part.
Hapo sasa hiyo kitu
Yeah, ngoja sasa hii ya mwisho hamjui. Ni mnyama mgani nilimention wa kwanza kwa hii story?
Ah. Si fridge.
Mnyama.
Ah, si ni elephant msee.
Elephant.
Elephant.
Ngoja.
Ah, ngoja kwanza.
No, mujibu tu vizuri.
No. Tulia. Hebu rudia story yako tena.
Ni mnyama mgani nilimention wa kwanza? No, itakuwa ndefu. No, wewe sema tu mnyama.
No, hebu ngoja kidogo.
Hamtapata wrong. Ni mnyama mgani?
Sema tu elephant.
Which animal did I mention first kwa hii story?
Si mimi. Are you man? Eh?
No, mnyama. No.
Sema tu elephant.
Mnyama tu.
Ah.
Washapata elephant. No, sema tu mnyama yoyote. An actual animal.
Oh, it's an actual animal.
Yeah.
Elephant.
Ya mwisho?
Mnyama wa kwanza.
Giraffe.
Yeah, we sema tu.
Human being.
Hii story hii show ingekuwa isha nini yote.
Sema fridge.
Human being.
No, elephant, elephant.
Si mimi ndio uliambia?
No, mnyama.
Mnyama.
Nilimention kwa story.
Snake.
Msisema tu, iko hapo ulikuwa ushaisema, isema tu.
Sema simba.
Lion iliita meeting.
Sema simba.
No. Ni mnyama gani nilikuwa nimesha kwanza?
Alianza story akasema aje?
An?
Elephant.
Okay, sawa, mnyama wako ni?
Akuweka ndani ya fridge, si ni elephant.
Okay, elephant, elephant, elephant. Hii show inaitwa nini?
Maforeign.
Bas, nini show inaitwa?
Ma foreign.
Mafori.
Bas, mngesema hivyo mapema. See you next episode.
Ah! Ngoja, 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 usizime. Ngoja. Ngoja, guys.
Ah, we, tulia, tulia,
Guys.
Mimi nishatoka.
tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia.
Tutapatana next episode.
Director, director, sifungui, sifungui.
Ah, hiyo isiende mbele, isiende mbele, isiende mbele, isiende.
Director. Zoom in.
Ndio maana namalizia na hii story.
Zoom in. Hii ni ndovu. Hii ni ndovu. Na mnajua ndovu ni nini?
Ndovu ni kuu.
Ndovu ni kuu. It says, need one of these?
Hizi ni nini? Hizi ni nini? Hii ni mapore.
Yeah.
Mafore.
Yeah.
Nice one. Hii nayo.
Umeland, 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 umeland.
Umeona sasa? Huyu ulikuwa umekoma, niko like, just say the answer, my guy.
Wewe.